Haji, unadhani hatumtendei haki Feisal Salum kwa kiasi gani kama Watanzania na kiwango ambacho anakionyesha akiwa na Azam FC pamoja na national team?
Kiufupi hatumtendei haki tu, sio kama Tanzania. Yaani ngoja nikwambie, kama ligi inaisha sasa, bahati mbaya na mechi 10 zile ndio mchezaji bora wa ligi kuu. No matter what. So far. Yaani ndio mchezaji bora. Feisal ni vile tunachukuliana poa na hatupendi kuheshimiana. Hawamuwezi wachezaji wanaocheza ligi ya Tanzania hapa, hawamuwezi. Mimi tatizo langu liko kwenye Feisal hana ndoto nyingine. Binafsi mimi, yani labda niwaambie, nilifanya jitihada kubwa sana za kuhakikisha Feisal anatoka nje ya nchi. Sana sana. Yani ile nikaambia wewe jinsi unavyocheza, statistics zako, performance yako, hebu kajaribu sehemu nyingine ambayo utapata mafanikio. Lakini Feisal zamani huko aliwahi kunijibu mimi, bwana, sio tu nje ya Tanzania, nje ya Dar es Salaam mwenyewe sichezi. Huko nyuma ananiambia sio tu nje ya Tanzania, yaani mimi Zanzibar, Dar es Salaam, Tanga sendi, sendi Mwanza, sendi Singida, sendi kokote. Lakini baadaye akawa kama ameanza akili imekomaa. Mwaka huu nazo zile message, kuna club kutoka watu kama hawakuamini hivyo, waliona kama anafanya uongo, lakini dau lake wakati utakapokuwa unaendelea nitakuwa nishakupatia hapa na kukuonyesha message. Lilikuwa ni kufuru, hajawahi kupewa mchezaji yoyote. Club moja ya Libya iliweka hela, hajawahi kupewa mchezaji yoyote. Pale nikaiona seriousness ya Azam. Walikuwa wanacheza mechi ya marudiano na Wydad. Wanasema tukimruhusu sasa hivi sisi bado tuna matumaini ya kwenda Confederation. Nililobi yani, unajua ile kulobi kwamba Profesa ananiambia sikiliza, wewe waambia watu wakubaliane na Azam. Azam akiwa tayari mimi nakwenda, nishakubali. Nilimshawishi nikamwambia Feisal, mpira una time yake ni ndogo sana. Wewe ushavuka sasa 25, unakaribia 26. Hebu nenda katafute nafasi nyingine. Kipaji chako unakidumaza. Hoja ya Edo hapa, angeimbwa angekuwa Yanga na Simba, it's true. Feisal kwa performance ile, yani angekuwa anacheza hizi timu kubwa hizi Giants za Kariakoo, sasa hivi angekuwa zaidi ya mfalme. Na hata alipokuwa Young Africans, Feisal alishajenga ufalme wake, alishakuwa na empire.
Yeah, imeumiza sana watu wa Yanga Feisal kuondoka.
Yaani mimi Edo sijawahi kukata tiketi ya ndege kutoka Dar es Salaam kumfuata mchezaji sehemu. Nimekwenda Dubai. Dubai mpaka nilikumake yule alikuwa kipenzi cha roho yangu. Watu wanasema nampenda Chama, lakini kuna wakati Feisal alikuwa amenzidi. Nikaenda mpaka Dubai, nikazungumza naye, nikamuelewesha faida ya kuendelea kucheza Young Africans, jina lako na Yanga. Kuna wakati nazungumzwa kama pesa ni pesa. Ile mapenzi ya Yanga kwa Feisal walishafika dau lile lile alofika Yanga nani Azam.
Yeah.
Ndio walishafika. Tumewashawishi ghali wanasikiliza baba. Huyu kwa umuhimu wake, kwanza local player. Utapata wapi local player wa kiwango cha Feisal? Hakuna, ligi nzima hii. Nenda Simba, nenda Yanga, hakuna hata anayemsogelea, sio anayemfikia. Local player hakuna hata anayemsogelea Feisal Salum Tatu. Lakini tunamchukulia poa, Zanzibari batata za urojo, tukampiga piga na maneno kidogo, lakini best player, best player.
Kuna